Aidha, nitumie wasaa huu kumpongeza sana na kumshukuru mno aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ndugu yangu Jokate Urban Mwegelo, mpigieni makofi. Na namshukuru na nampongeza kwa utumishi wake ndani ya jumuiya yetu pendwa. Na mimi kwa kuwa tuliishi kwa wema na kwa kuwa tuliishi pamoja kwa upendo, namwombea na nimtakie majukumu mema katika ujenzi wa chama chetu na taifa kwa ujumla. Aidha, niwapongeze na kuwashukuru viongozi wote wa vijana waliohusika katika maandalizi ya jambo hili kubwa na zuri. Mungu awabariki sana na awatunze sana kwa maslahi makubwa ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana. Sasa ndugu zangu, kanuni yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inaonyesha kuwa jumuiya ya vijana ndiyo chemchem ya fikra na mawazo ya Chama cha Mapinduzi. Uzinduzi wetu wa programu hii ya Kijani Ilani Chatbot ni sehemu ya kuonesha vijana wa Kitanzania na Watanzania wote ni vitu gani waliahidiwa na chama chetu, lakini pia namna gani vinavyotekelezwa katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia chatbot yetu hii itakwenda kutuonesha ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030 ni vitu gani imeahidi, hususan kwa upande wa vijana wa Kitanzania. Ninyi mnajua na Watanzania wanajua siri ya chama chetu kupendwa na kuaminiwa na wananchi. Kila mwaka tukifanya uchaguzi tangu 1992 ni kuja na ilani nzuri kuliko vyama vyote, na kubwa zaidi ni kuleta ilani inayoeleweka na inayotekelezeka katika maeneo husika kulingana na mazingira ya sehemu husika. Sasa ndugu vijana wenzangu, twendeni tukatumie programu hii ya Kijani Ilani Chatbot kikamilifu, kwani itatusaidia kupata majibu yote ya maswali kuhusu ilani na utekelezaji wake, lakini pia kupata taarifa na kukuza uelewa. Hivyo niwasihi sana vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla, twendeni tukatumie programu hii kuondoa upotoshwaji unaofanywa na watu wasiokuwa na mapenzi mema na taifa letu kwa kuambia na kuonesha Watanzania ukweli. Ndugu zangu, kelele wanazopiga tunawasikia, lakini hazina mashiko, ndio maana tumekaa kimya. Vijana oye! Vijana safi! Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwanachama yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi anaweza kushauri viongozi ndani ya chama chetu, na ni jadi ya CCM kusikiliza kila mtu. Mwanachama yoyote anayetaka kuishauri serikali au chama chetu, milango ipo wazi, lakini kuna utaratibu wa kufata. Hii ni taasisi kubwa na sio sehemu ya waropokaji. Na ndugu zangu, binadamu tumeumbwa kusahau, ila kuna wengine wanapoteza kumbukumbu kabisa. Lakini maneno ya mpuuzi kwa mwenye hekima hupuuza, ila niwahakikishie Oktoba tutawafurahisha.